Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi
Wewe kaa huko.
Baki na huyo, nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka
Ah, mwacha acha acha. Kai,
Hata mtoto analia.
Kai. Acha kupiga.
Sasa Sylvia, mtoto yangu, angalia, jasho yako imepotea bure, hakuna kitu umefanya. Sasa angalia, pesa zako zimekuliwa na mwanaume. Mbona hukukata ufikirie unitumie hizo pesa tufanye maendeleo? Sasa angalia, John Suya amekula pesa. Wewe Sylvia, wewe.
Hello guys, aseni, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. It's your girl TRISH FAY. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mshare guys. As you can remember huyu ni Sylvia mwenye tulifanya naye loyalty test last time. Akaamua leo kuleta mzazi wake hapa ili tuweze kutatua hii. Guys, mnakumbuka the drama na tukaamua leo tuingize wazazi ndio wajue. So, Sylvia, mambo?
Poa sana. So nimeamua niite mama Nairobi tutatue hii kesi. Juu si unaona mama amekasirika sana, tulikuwa tunaelewana kwa simu. So nilikuwa nimeamua nimuite hapa ndo nini umepigia Jones akuje ndo tujue vile itakuwa maneno hiyo pesa. Juu mama anataka pesa.
Mama Sylvia, mambo?
Nzuri sana.
Uko aje? Naona umekasirika.
Siko poa. Manake Sylvia amenikosea. Na Sylvia alienda kufanya kazi nje. Na matarajio yangu kama mzazi, nilikuwa natarajia Sylvia akienda atarudi nyumbani asaidie wadogo wake. Lakini Sylvia amekuja hana pesa. Sasa nilikuwa nataka kujua huyu Sylvia alipeleka wapi pesa. Hiyo ndio imefanya nisafiri nikuje mpaka hapa ili nijue Sylvia alipeleka wapi pesa.
Juu aki nini amekaa sana juu anafeel sahii ungekuwa hata uko na umesave hata pesa, si unasikia uko na wadogo wako home.
Sasa ningekuwa najua
Atu ukiwa huko ulikuwa unatuma ile kidogo ama ulikuwa unatuma nini?
Nilikuwa natumia mama ndio, lakini kidogo eh.
Kidogo.
Lakini hiyo almost kaa yote nilikuwa natumia huyo Jones. Sasa unaona?
Unajua huyo John?
Huyo Jones nikijaribu kufikiria sana ni kama nilimjua. Kuna kijana aliitwa Jones walikuja na yeye nyumbani na akajitambulisha. Nafikiri ni huyo nakumbuka sasa, nimekumbuka ni huyo. Ni huyo. Nafikiri huyo ndiye amekuwa akitumia pesa za Sylvia vibaya. Sasa ndio nikaamua nikuje nijue kwa sababu nyumbani kuna wadogo wake wako shuleni na natarajia Sylvia labda angekuja na pesa kubwa tufanye mambo, lakini Sylvia hana pesa. Sasa Sylvia, mimi nataka pesa, sitaki mambo mengi. Nataka utafute huyo kijana, uniletee huyo kijana. Nataka hizo pesa zangu.
Huyo kijana alisema alikuja, si ulisema ulimtambulisha home?
Si mama anamjua vizuri sana.
Na alikuwa anamtumia pesa yake yote.
Ndio, hata kama nilimtambua na nikamjua, sikujua ati anaweza mtumie pesa atumie na njia mbaya. Mimi angenitumia pesa ningemwekea pesa vizuri na tungefanya maendeleo. Akitoka huko angekuja angepata pesa zake na tungeweza kufanya tukuachieve goals zenye tunataka. Lakini sasa Sylvia hakuna pesa.
Juu kijana, kwanza kitu ya kwanza mama, unajua kijana ako na familia.
Amekuja bila pesa.
Bibi na mtoto.
Mimi sijui, sina habari.
Bibi, tulienda airport kumwendea, si ndio? Kuna mwanamke alikuja na mtoto akasema ni wake.
Sylvia, Sylvia umeisha. Sylvia umeisha, umeisha. Kama ni mtu ako na bibi na mtoto, we umeisha.
Mam, sikuwa najua.
Mama umeisha.
Sikuwa najua kama ako na bibi. Tukipatana na yeye hakuwa na bibi na hakuwa na mtoto. Sasa mimi ningejua aje? Kumbe hiyo time yote nilikuwa huko, yeye alikuwa anafanya huku mambo yake na pesa yake.
Juu alisema alinunua nyumba sijui at the river sijui wapi, akajenga huko, sijui kukaenda aje, sijui serikali sijui nini.
Sasa Sylvia, mtoto yangu, angalia, jasho yako imepotea bure, hakuna kitu umefanya. Sasa angalia, pesa zako zimekuliwa na mwanaume. Mbona hukukata ufikirie unitumie hizo pesa tufanye maendeleo? Sasa angalia, John Suya amekula pesa. Wewe Sylvia, wewe.
Mam, sio hivyo. Si nimekwambia atakuja. Hata tumemtisha amempigia simu atakuja.
Kuja, kuja, kuja.
Hata kama atakuja, nataka pesa.
Atakuja, atatoa hiyo pesa. Atatoa hiyo pesa mali aliweka. Mimi sitaki kujua, atatoa pesa yangu. Sitaki kujua.
Mimi nataka pesa, sitaki mambo mengi.
Mimi hata sasa sitaki maneno yake. Nataka tu pesa yangu hivyo tuachane.
Oh, nime disappoint mom na your family.
Sina jua. Sasa unaona hata mimi na regret.
Huh?
Hata mimi na regret.
Oh, Sylvia.
Juu sasa yeye akisema haina hiyo pesa utamfanyia nini?
Mi tutajua vile tutafanya juu hiyo pesa lazima atachukua.
Juu sasa hizi anaishi kwa rafiki yake.
Mi hata sijui anaishi wapi. Alikuwa ameniambia tu amechukua nyumba huku Nairobi, anaishi huku. Sasa nikasema wacha leo nikuje nimtembelee basi nikijua kunaendaje.
Basi huko penye huko ni kwa rafiki yake.
Hey, Sylvia.
Ana hata shilingi, ana hata shilingi sasa tukiongea.
Oh, Sylvia, umenimaliza mama.
Sasa mimi sikuwa najua mama, mimi sikuwa najua.
Umenimaliza mama. Nilitumia pesa zangu kukupeleka uende ukatafute pesa.
Kwa hivyo wewe ndio ulimpea hiyo pesa?
Nilimshughulikia akapata pesa, akapata visa ndiye aende. Sasa angalia amerudi mikono bure.
Kwa hivyo ulitumia pesa yako wewe?
Nilitumia pesa zangu nikifikiria.
Unajua unaweza pata hata hiyo time mama alikuwa ametumia hata kama ni pesa ya chama, si unajua wazazi venye wako.
Naelewa, lakini mimi sasa sijui nifanye nini. Lakini huyo Jones umempigia simu anakuja.
Sasa hata kama anakuja, na akikuja bila hiyo pesa.
Mimi sitaki kujua, atanipea pesa yangu.
Juu kwanza kitu ya kwanza mama ako na family.
Tuko na familia. Sasa kama huyo mwanaume ako na bibi na mtoto, mama umepoteza. Mama una kitu. Umepoteza pesa zako, maana yeye si ameshughulikia familia yake. Na wewe umebaki na nini sasa? Sylvia, niambie umebaki na nini?
Juu wadogo wake bado wako shule.
Wadogo wako wako shuleni. Nitafanya nini mama? Na ulienda kutafuta pesa ili utusaidie utujenge familia. Sylvia, nitafanya nini? Hebu enda ita huyo Jones, nataka kumuona. Nataka kumuona, nataka pesa. Mimi sina mambo mengi, nataka tu pesa.
Pesa tu, pesa ndio anataka. Na sijui alisema bado anampenda, lakini anaruka ule mtoto.
Atampendaje na ako na bibi na mtoto?
Alikataa, alisema si wake.
Atamrukaje kama wako na mtoto?
Alikataa.
Alikataa, alisema si mtoto wake, lakini mimi sitaki kujua maneno ya Jones tena. Mimi nataka pesa yangu tu. Sitaki kujua mambo yake.
Mama venye aliletanga nyumbani, wewe ulimuonanga aje?
Yenyewe niliangalia huyo kijana nikamshuku kiasi, lakini nikasema anyway anaonekana ni rika moja, labda wanaweza kaa vizuri na wajijenge kimaisha. Sikudhania Jones ni mkora na sikujua ako na bibi na mtoto. Ningelijua hivyo ningelimzuia msichana wangu kitambo. Singelitaka. Singelitaka hata kidogo.
Juu ya kwanza hiyo siku si bibi yake alisema hakulala, hakwenda nyumbani. Alienda kwake kwingine.
Huyu Jones vile mimi naona ni kama ako na nyumba mbili. Ni kama ako na nyumba mbili.
Na hiyo siku bado after tumetoka airport bado waliongea kwa simu.
Waliongea na Jones.
Si mliongea na John?
Si nilimpigia simu kumuuliza pesa yangu. Akaniambia ni cool down, pesa zangu ziko.
Bas, kama pesa bado ziko, akuje atupe pesa. Mimi kama pesa hakuna, mimi utakuwa umenimaliza, utakuwa umenimaliza.
Umespend pesa mingi mama?
Sana. Nimespend pesa mingi kwa huyu msichana kumsomesha hadi mahali alifika. Tukajaribu kutafuta kazi huku, kazi hakuna. Nikaamua nimpeleke. Aende at least tuone iko kitu anafanya na tupate pesa ili tuendelee kusongesha maisha yetu mbele. Sasa akiniambia hana pesa, atakuwa ananiambia nini? Itakuwa nilipoteza wakati yangu bure na pesa zangu bure.
Hapana, itakuwa vizuri.
Sitakuwa mbaya. Sasa huyo Jones tunamngoja tusikie vile atasema. Kama kweli Sylvia ulimpatia huyo Jones pesa, lazima tutazipata.
Umesikia venye mama amesema?
Mama, usinikasirikie bure. Unajua hata mimi na regret yenye nilifanya, najua makosa ni yangu. Kila mtu
hadi anaanza kusema Mwarabu venye anampeleka. Umekuwa ukiambia mama hivyo?
Si anajua alikuwa anampigianga simu.
Amekuwa akikwambia?
Amekuwa akiniambia Mwarabu amekuwa mara anamnyima chakula, anamfanyisha kazi kwa wingi, na nikajua tu hata ukifanya kazi hiyo unachoka, kwa sababu unajua kitu yenye utafanya nini utapata.
Na kitu imekupeleka huko.
Na kitu imekupeleka huko. Sasa kama ulikuwa unatumia mwanaume pesa, kwa hivyo hukuwa unajua kenye kimekupeleka.
Na alafu hiyo mateso yote huku unaifeel.
Oh, mimi hata nilikuwa natamani hiyo contract iishe nirudi Kenya. Hata sidhani kama
Sasa urudi Kenya, urudi bila kitu.
Lakini mama sasa unajua sasa ndio ni mapenzi. Alipenda.
Mapenzi ni sijui nitasema mapenzi ni nini, hiyo sio mapenzi. Kwa sababu angekuwa anamtumia hizo pesa zote, angekuwa anatuma kidogo ninamwekea.
Mama, si nilikuwa nakutumianga
Sasa hiyo kidogo ulikuwa unatuma, si ulikuwa unatuma pesa ya chakula na school fees.
Lakini si afadhali mimi nilikuwa natuma.
Na hii kutosha.
Na ulituma kwa muda gani ama ulikuwa unatuma every month ukilipa?
Every month nilikuwa namtumia, lakini hizo zingine mingi nilikuwa natumia John.
Sasa kama every month unatumia shilingi 5,000, 5,000 wadogo wake wanataka kukula. Haya, anataka kulipa school fees.
Mami, 5,000 na nilikuwa nakutumianga 15K.
5,000 watoto wanataka kukula.
10K, 15K, 5,000.
Sasa 5,000 hiyo 10,000 hiyo si ulinitumia tu mara mbili. Mara mbili peke yake. Hizo zingine umekuwa Sasa hizo miaka zote wewe mwenyewe ndio umespendi pesa vibaya na mwanaume.
Miaka zote. Nilikuwa nakutumia pesa.
Ili wewe. Naweza kukupiga vibaya sana wewe.
Sasa umekuwa sasa unajua kama mko na watoto wadogo, hata hiyo 10K bado unajua ni kidogo. Juu bado shopping, bado watoto wanataka kwenda shule, bado nini, si unaelewa? Si ukienda majuu ulikuwa umepanga unaenda kusaidia watoto wenyu ama familia yenu yote, si ndio?
Sasa nisha happen, huo mjinga alinidanganya akili. Ah, mimi hata na regret.
Haya, pigia mjinga simu akuje. Akuje tuongee hapa hapa. Alete pesa za mtoto wangu. Ama mambo ya
Sasa mamu, watu juu nyumbani wanajua umekuja Nairobi juu ya hii kesi yote.
Watu wanajua.
Sasa umeambia watu na nilikuwa nimekwambia usiambie watu.
Wanajua Mimi lazima ningewaambia nimekuja Nairobi kufanya nini? Kwa sababu hakuna vile ningepanda gari nitoke Oshago nikuje Nairobi.
Alikutumia fare?
Hata fare kunitumia fare ni mimi mwenyewe nilitafuta. Akaniambia mama kuja. Sasa hata mimi nilifikiri nakuja kuchukua fedha nirudi nazo nyumbani. Na kumbe hakuna kitu nakuja kuchukua. Anakuja kuniingiza kwa matatizo ingine yenye haijulikani.
Ulikuwa umejua unakuja kuchukua mtoto wako muende nyumbani.
Twende nyumbani tufurahie, tufanye sherehe, tuko na pesa. Sasa sasa hii amekuja mikono mitupu.
Sasa wewe lakini utafanya nini?
Sasa mimi nitafanya nini?
Unasikia sasa nyumbani watu wanajua, sasa imagine aibu yote.
Hata sijui nyumbani nitarudi vipi.
Mimi hata sitaenda home saa hii.
Utarudi aje?
Sijui hata nashindwa. Nitarudi vipi? Nitarudi mikono bure. Bila hizo pesa, bila mtoto yangu. Lakini Naenda naye wapi?
Hauendi naye nyumbani?
Siwezi enda na yeye. Aibu gani anaenda kuniaibisha? Nitaenda naye namna gani? Naenda bila pesa. Naenda bila pesa.
Utafanya nini?
Siwezi enda nyumbani saa hii of course.
Sasa utakaa huku bado?
Nitakaa huku tu, nitajua vile nitafanya. Sasa nitaenda aje home na sina pesa?
Ama utatafuta kazi nyingine?
Itabidi tu nitafute kazi nyingine. Sasa sina hiyo pesa. Lakini hebu acha kwanza, si Trisha umepigia huyo John?
Amesema anakuja.
Acha tungoje akuje. Tujue vile itakuwa.
Juu amesema anakuja, itabidi sasa tumemngoja mpaka akuje. Juu yuko, alisema yuko mbali sana, anakuja.
Sasa tungoje akuje tujue mambo hiyo pesa.
Sawa, wacha tumngoje akuje.
Wewe mama sasa uendi na yeye home, umekataa kabisa.
Siendi na yeye.
Na pesa ikipatikana utaenda na mimi?
Siendi na yeye. Siendi, pesa nikipata tutaenda na yeye maana nikirudi nyumbani si nitarudi na furaha. Nitarudi nikiwa na pesa, ndaonesha mama wenzangu, hey, mtoto yangu alienda kazi, angalia tumefanya hii maendeleo, tufanye hii na hii. Lakini kurudi naye bila pesa mimi siwezi.
Juu ataona sasa ulispend bure.
Siwezi. Nilispend pesa yangu bure.
Akaenda kupea
Akaenda kupea mwanaume pesa.
Watu wanajua nyumbani amepea mwanaume pesa.
Hawajui. Si wanajua nimekuja kumtembea. Tupeleke
But sasa hii aibu hapana.
Sasa mimi aibu hiyo mama, mimi sitaweza, sitaweza, sitaweza.
So guys, as you can see venye mmeona, so tuko hapa tunangoja John. So stay tuned till the end. Remember to subscribe and comment na pia mshare. Bye.